Yo, uliotoka kuitazama ni video ya H Baba pamoja na Ibraah. Fahamu kwamba H Baba pamoja na Ibraah bana walikuaga wote katika lebo ya Konde Gang pale. Yani kwamba H Baba alikuwa ni kama msemaji tu akiwa anaendelea kuzungumzia masuala ya bana Konde Gang, lakini pia alikuwa ni kama mwanamuziki ambaye hakusainiwa moja kwa moja, lakini alikuwa akiendelea kumzungumzia vizuri bana Harmonize, lakini baadaye ni kama vile waliachana vibaya. Then H Baba alikuwa na rise kwenye mitandao ya kijamii kumzungumzia kwamba bana alikosea sana kujiunga na Konde Gang pale kwa sababu ni kama vile mshikaji ni mbinafsi na vitu kadha kadha, na ikapelekea hata vile kuweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz kwamba alikosea njia. Mambo yakawa kibao kabisa kwa upande wa H Baba na mambo yakawa yameisha hivyo hapo. Na hata pia katika siku za hivi karibuni pia alishawahi kusema kwamba alivyo kipindi ambacho bana Harmonize anatoka WCB, yeye ni moja kati ya watu ambao waliweza kuweka pesa kumchangia milioni 10 bana aweze kutoka tu WCB. Sasa hivi ameweza kuonekana akiona Ibraah, na moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha watu ni kumuona Ibraah pamoja na H Baba, cause bana way back kidogo kipindi ambacho kashatoka H Baba pale Konde Gang, ni kwamba alishawahi kusema kwamba Ibraah ni kijana mwenye kipaji sana, ni ana uwezo mkubwa sana kwenye uandishi, lakini ni kama vile Harmonize anamkazia pale ambapo yupo sasa hivi, ni kwamba Ibraah akiachiliwa tu basi anaweza akafanya mambo makubwa sana. Huu ni ujumbe ambao H Baba aliweza kuzungumza siku chache baada ya kuweza kutoka Konde Gang na kuwa bana msanii tu ambaye anaendelea kufanya mbanga zake, harakati zake huko bana huko mikoani, alikuwa Mwanza. So ni kwamba sasa hivi ni kwamba H Baba ameweza kukutana na Ibraah baada ya Ibraah sasa kuwa msanii huru ambaye tena hayuko chini ya record label ya Konde Gang. Sasa wameonekana wakiwa wanacheka sana wakiwepo hapo studioni hapa. Bila shaka kunaweza kuwa kuna ngoma ambayo wanaenda kuiachilia Ibraah pamoja na H Baba. Sasa bana ni maswali mengi sana ambayo watu wamebaki na mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kulingana na hii video ambayo wameweza kuipost bana H Baba akiwa pamoja na Ibraah, kunalo swali ambalo wameweza kuliuliza kwenye uwanja wa caption pale, ambapo wameweza kuuliza kwamba nauliza tu, kwani kucheka dhambi? Huo ndio ujumbe ambao H Baba aliweza kushare kupitia video hii hapa ambayo ameweza kuipost kupitia kurasa yake ya Instagram. Kunao baadhi ya watu ambao wao wameweza kutoa mitazamo yao ikiwa ni mara tu baada ya H Baba kuweza kupakia video akiwa pamoja na Chinga bana Ibraah wakiwa wanacheka. Kuna huyu ambaye kacheka sana, lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema oya wewe wa Milembe, lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema tumuite Country Wizzy, tumuite Angela, tumuite Official Kili waje bana kuna kikao, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Kuna huyu mwingine ambaye amesema kwamba kucheka ni kuongeza siku za kuishi. So ni kama vile anamjibu kile kitu ambacho H Baba ameweza kukiuliza baada ya ku post video hii hapa kwamba nauliza tu kucheka kwani ni dhambi. So labda pengine kunaweza kukaa kuna track ambayo itaenda kuja katika siku za hivi karibuni baada ya wawili hawa kukutana kwenye studio moja hivi wakiwa wanacheka sana na vibe linaonekana ni la kutosha kabisa. Ni upi mtazamo wako kwa muda wa burudani? Dropisha comment yako kwenye onja comment hapo. Usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ili Sawasawa Online Digital. Chao chao.